Na Fadhili Mtavangu, Jenafa TV. NASA wana mpango wa kupeleka maisha katika sayari ya Mars. Hii ni animated video jinsi itakavyokuwa mpaka kuwa na maisha katika sayari hiyo. Wakati wanasayansi wakiunda chombo, chombo hicho kitakuwa na uwezo wa kuingia katika sayari ya Mars ili kwenda kuwapeleka wanasayansi hapo baadaye wakaweze kufanikisha kuirudisha Mars katika maisha ya zamani, ambapo wanaamini kwamba kwa mujibu wa tafiti kulikuwahi kuwa na maisha katika sayari hiyo. Chombo hicho ambacho kitalivuka anga za juu zote na kisha kuvuka katika obiti mbalimbali mpaka kuingia katika obiti ya sayari ya Mars na kisha kuweza kuingia katika sayari hiyo, na kikubwa zaidi kwenda kutua katika sayari hiyo na kuifanya sayari hiyo irudi katika hali yake ya kwanza ya kuwa na maji na kuwa na kila kitu, katika namna ambayo wanasayansi watakapotua katika eneo hilo la sayari ya Mars wataanza kupanda bustani za huko, watatengeneza kila namna ya kilimo kwa kutumia oksijeni itakayotoka nayo huku, lakini baadaye mimea itakavyokubali kukua, basi wanaamini kwamba maisha yataanza, mzunguko utakuwa wa hewa kutoka kwenye mimea. Ndivyo wanaamini wanasayansi. Japo kumekuwa na changamoto kwamba mimea ili ikue inahitaji gravity fulani ili iweze kukua ikiwa imenyooka, na gravity ikiwa ndogo mimea inaanza kukunjika kwenda chini, na kwa hivyo pia kuna changamoto ya kwamba mizizi ya mimea inaanza kwenda kushoto au kulia na si kurefuka. Kwa hiyo miti mikubwa itachukua changamoto kukua katika sayari hiyo. Hiyo haijawakatisha tamaa wanasayansi wa NASA ambao wana mpango madhubuti na wako na plani kubwa ya kuhakikisha mwanadamu anaigusa ardhi ya Mars, ardhi ya sayari ya Mars. Lakini nini kipya? Kipya zaidi ni kwamba katika plani ya kuingia katika sayari hiyo iliyopoteza viumbe ambao kwa sasa haina kiumbe chochote, wanaamini kwamba wakifika kwa mara ya kwanza watapeleka chombo ambacho kitaingia katika sayari hiyo, kitafanya tafiti za kutosha, kisha kitarudi duniani. Mara ya pili kitaenda na mwanadamu, kikafanya tafiti, kisha kikarudi duniani na kisha kukawa na mwanadamu, kisha mwanadamu ataenda nacho kwa mara ya pili, na atakapoenda mwanadamu kitabeba na vitu viambata mbalimbali vitakavyowezesha sasa mwanadamu kufanya tafiti nzito sana ambazo zitahusisha kupanda mimea kama nilivyokuambia hapo awali, kupanda bustani maalum na kujaribu kuwezesha maisha katika sayari hiyo. Na hapa ni kuonyesha jinsi itakavyokuwa, kitakavyoweza kwenda na kurudi baada ya kutua chombo hicho. Wanasayansi wa NASA wanaamini chombo walichokitengeneza kitaingia katika sayari ya Mars katika mifumo ambayo kama vinavyoingia vyombo vingine. Kitakapofanya tafiti na kuona eneo sahihi ambalo wanadamu wanaweza wakatua, kitabeba na sample mbalimbali. Basi baada ya kumaliza hizo sample kitachakata, lakini kitawezeshwa namna ambayo kitaweza kufyatuka kama hivyo kuanza kurudi duniani, na kwamba kitasafiri katika spidi kali kabisa kuweza kurudi duniani tena, kuweza kuifikia dunia. Kitasafiri kilomita milioni kadhaa mpaka kije kifike sehemu. Hapo unaweza kuona kinapofika sehemu kinaanza kutumia nishati ya jua. Unaweza kuona solar panel pembeni hizo ili kuweze kuendelea kusurvive kutokana na kilomita ni nyingi sana, kiasi nishati ya fuel au mafuta kinayobeba tu haiwezi kutosheleza. Hapo sasa kinakuwa kinaelekea kuifikia dunia kabisa. Niambie hapa, unafikiri wako sahihi wanasayansi kutafiti au kutaka kulazimisha maisha katika sayari ya Mars? Tuambie hapa, wewe unafikiri wako sawa? Like video pia subscribe kama bado. Jenafa TV.